Mtu mwenye moyo safi ndiye anayeweza kushinda vita, kwa sababu Mungu anaangalia ule moyo. Kabla Mungu hajaangalia kitu chochote, iwe ni matoleo, iwe ni ibada yako, iwe namna ulivyo, iwe ni tatizo lako, cha kwanza Mungu anaangalia moyo. Akigundua ya kwamba moyo wako wewe ni safi, ndivyo anavyoenda sasa kufanya yale yote ambayo unayahitaji na kuyatamani katika maisha yako. Moyo ulionao na nia ulionao na kiu ulionayo kwake yeye ni kiu ya aina gani? Moyo safi ni moyo unaotamani kumpendeza Mungu na ni moyo ambao unatamani kufanya mapenzi ya Mungu. Hivyo ili uweze kumpendeza Mungu ni lazima uwe na moyo safi. Maana moyo safi unakupa kushinda. Moyo safi unakupa kuzijua siri za Mungu. Kama hauna moyo safi, ni ngumu kutambua zile siri za Mungu na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Tuangalie ile Mathayo 5 mstari ule wa 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo ili umuone Mungu lazima uwe na moyo safi. Moyo safi maana yake ni ule moyo ambao furaha yake ni kufanya mapenzi ya Mungu. Furaha yake ni kuona Mungu anatukuzwa. Na huyu mtu mwenye moyo safi maana yake ni mtakatifu. Kuna watu huwa wanaigiza utakatifu. Utakatifu sio namna unavyotembea, sio namna unavyoongea, bali ni huku ndani. Maana kuna watu wanaongea taratibu lakini sivyo walivyo. Kuna watu wanatembea au wanafanya vitu kwa ustaarabu lakini sivyo walivyo, wanaigiza. Hapa tunapozungumza kwa habari ya moyo safi, maana yake ni moyo ambao uko tayari kwa ajili ya Kristo. Ndani yake. Huyu ni mtu mwenye moyo safi. Kipengele kinachofuata, ana Ondoka. Kuna saa yamkini maisha tunayoishi sio saizi yetu. Tulitakiwa tuwe mbali sana, lakini tuko hivi tulivyo kwa sababu na maombi ya mtu mwenye njaa yanaweza yakalingana. Yanaweza angalau basi hata Yesu adumu huko moyoni. Umekosa pesa lakini Yesu amejaa huko ndani, anakutia nguvu.
Tu, kwa sababu moyo wake tayari umevamiwa. Kwa hiyo anakuwa sio mtu wa ibada, anakuwa ni mtu saa zote ambaye anataka kuumiza moyo wa mwingine. Na pia shetani ana uwezo wa kumtumia yeyote. Adui anatumia kinywa chake kupitia yale maneno. Unajua maneno yana nguvu. Maneno yana uwezo wa kumtandika mtu mpaka akajikuta anakufa kwa sababu ya maneno. Kwa sababu yale maneno yanampelekea anaanza kuyawaza. Na kwa kadri anapowaza yanajenga chuki na hila ndani ya moyo wake. Na zile chuki zinaendelea kumnyonya kila inapoitwa leo. Kwa hiyo huyu kazi yake, hii roho ya usengenyaji, ni kuchukua habari kutoka point A na kupeleka point B. Mfano mimi natoka hapa naenda kwa Neema, namwambia Neema, unajua mshauri pale alikuwa anakusema sana leo. Hiyo si nimechukua point A nimepeleka point B. Manake ibilisi anatumia kinywa changu kwa ajili ya kuwafarakanisha hawa watu. Sasa namna ya wewe kushinda ni kuufanya moyo wako uwe safi. Ukiufanya moyo wako kuwa safi, hata ukisikia unapiga tu teke huko unasonga mbele. Maana unajua mimi nina safari ya kwenda mbinguni. Hakuna yeyote, hakuna chochote cha kunitoa kwenye upendo wa Mungu. Kipengele kinachofuata ni magonjwa na maradhi. Adui hutumia mlango huu kuendelea kutesa maisha ya watakatifu. Eneo hili adui ana uwezo wa kumtesa mtu kutokana na mtindo wa maisha yake, namna unavyoishi. Na ndio maana mtu mwingine yani anapona ugonjwa tena, anapona tena, kinakuja hiki, ikitoka yeye anakuja mtoto, akitoka mtoto anakuja huyu. Adui amejua huo ndo mlango pekee wa kumtesa, kumwibia Mungu. Haleluya, haleluya.
Kwa sababu sisi tumejiweka ndo kipaumbele, alafu Mungu wetu tumemweka wapi?